Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli ameitaka taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini TAKUKURU kuacha kuwa na kigugumizi kwenye kesi ambazo wana ushahidi nazo. Rais Magufuli amesema hayo alipotembelea na kuzungumza na wafanyakazi wa taasisi hiyo, huku akiwataka kujiepusha kwenye ushiriki wa kupoteza ushahidi.
Sasa nataka chombo hiki cha TAKUKURU cha Tanzania kifanye kama vinavyofanya vingine. Msiwe na kigugumizi kwa kitu mlicho na ushahidi. Na ninyi kamwe msije mkawa pate ya watu wa kudivert masuala ambayo yako wazi.
Amesema chombo hicho kinaingia katika masuala mbalimbali, huku akigusia juu ya wanaojihusisha na biashara haramu ya dawa za kulevya nchini kuwa ni vinara wa kutoa rushwa.
Kila mahali ukitaka kuplay party, una play. Hata kama ni kwenye madawa ya kulevya. Mtu anayefanya biashara ya madawa ya kulevya kwa vyovyote anahusika na rushwa. Ni lazima amewahonga watu, amedanganya watu kwa kumeza madawa hayo, kwa vyovyote anahusika na rushwa. Kwa hiyo mkurugenzi mkuu na ndugu waziri na watendaji, mimi najaribu kuzungumza haya ili kusudi, sitaki niwe mnafiki. Nataka niwaeleze ukweli. Changamoto zipo, lakini changamoto zilizoko katika kazi zenu, je, mnazishughulikia vizuri?
Pia Rais Magufuli amewataka viongozi wa taasisi hiyo kuwaweka wafanyakazi kwenye nafasi wanazostahili kitaaluma ili kuongeza ufanisi katika kazi na kuacha kubebana.
Je, anayefanya investigation qualification zake ni kweli zinafaa kwa investigations? Ninafahamu hata katika kazi hizi saa nyingine katika kupanga arrangement mtu anamchukua kwa sababu anamfahamu fulani, lakini he can't perform. Unamweka mtu kushughulikia investigation, he's supposed to be a lawyer, yeye hajasoma sheria, lakini unamweka pale kufanya kazi ya investigation. What do you expect?
Naye mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU Valentino Mlowola amesema kiwango cha utendaji kazi wa chombo hicho umeongezeka kwa asilimia 51 kwa mwaka 2015 2016.
Kwa kiwango cha utendaji kazi wa TAKUKURU kimeongezeka kwa kadri ya takwimu zetu kwa asilimia 51 mwaka 2015 hadi 2016 ukilinganisha mwaka 2015-16 hadi 66.2 mwaka 2016 hadi 17. Hivyo takwimu toka kwa vigezo karibu vyote vya upimaji zinaonyesha kwamba kuna ongezeko la ukilinganisha na mwaka uliopita.